Nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, niko naye El Chris. Unasemaje bro?
Fresh sana.
Ni sawa?
Sawa kabisa.
Mimi nasema El Chris, labda una majina mengine tofauti na El Chris au?
Ndio, nina majina mengi sana kutoka kwenye jina ya mzazi nimejipakiza majina mengi sana.
Kama
El Chris Tiger, sauti ya jogoo namba 1.
na ulipozaliwa ulikuwa uliitwa nani labda?
Nilikuwa naitwa Elias.
Elias. Ukaamua kutoka kwa Elias ukaja ikakuwa El Chris.
El Chris Tiger.
Naona unavaa chain hapa, never give up.
Ndio.
Kwa maana hiyo wewe pia unatarajia siku moja utokata tamaa utakuja kutoboa kama wanavyotoboa wengine.
Ndio kabisa.
Lakini muziki umeanza lini?
Muziki nimeanza tariki 2015.
15.
Ndio.
Kwa hesabu za haraka haraka 15 ni kama miaka 9 hivi. Miaka 9 uko kwenye muziki.
Miaka kenda yani. Ndio.
Unahesabu ngoma ngapi?
Na
Unahesabu ngoma ngapi?
kwa sasa nina ngoma 25.
25. Au utakuwa tayari una maalbum kama mbili hivi au tatu.
Ndio.
Kwa ngoma hizo labda una video ngapi?
Kivideo kabisa na video miwili tu.
Video mbili.
Ndio.
Changamoto iko wapi mpaka uwe na ngoma zaidi ya 20 alafu unakuja kutokea kwamba wewe una video mbili peke yake?
Ya changamoto ambayo nimepitia, kwanza wakati nilianza muziki, nilianza kwanza kujituma mimi mwenyewe binafsi yani.
Okay.
Sasa nilijituma mimi mwenyewe binafsi, nikaona hata nikaanza ona changizo inaanza kuja kutokana na akiba kwanza niliweka mbele kwanza.
Okay.
Kisha ikabidi kwanza nijitume, nikajua tu kama kuna wengine watanifuata baadaye, na kweli nimeanza waona waanza pia kunifuatafuata, japo changamoto iko mingi.
Unamaanisha kwa sasa una kundi au
Ndio nilifungua kundi Boys Music.
ambalo linaitwa Boys Music.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani hivyo?
Ilikuwa ni 2023 hivi.
2023. Na kundi hilo linahesabu wasanii wangapi?
Nilianza na wasanii watatu, ni wakana na jiongeza ongeza wakafika mpaka wasanii 12.
Okay. 12.
Ndio.
Na je, Boys Music bado ipo au imeshakufa tayari?
Kuhusu mambo ya Boys Music, kwa kusema ukweli, maana mimi sifichagi.
Imekufa. Afu
Bado.
kaizika. Wapi
Ndio, subiri kwanza nikueleze. Ndio. Boys Music iko ground kwanza kidogo, natulia tulia.
Okay. Lakini hakuna hata ngoma moja ya Boys Music bro. Hata ngoma moja ya Boys Music hakuna.
Ya tulimba ngoma moja ambayo nilimba Wakongomani tunaomba amani. Hiyo ngoma tuliimba kutokana na swala gisi watoto walianza ibiwa.
Okay.
Waliibiwa, wanaanza danganywa danganywa na vitu fulani. Wanaanza ingizwa masake watoto ile wa maepoke kama nakumbuka.
Naam.
Watoto waliingizwa masake. Ndio tukaona hata hatuwezi toa ujumbe kama na hii, tukaamua kutoa kwanza Wakongomani tunaomba amani.
Ndio ilikuwa ngoma moja ya kundi hiyo.
Ngoma ya kundi, yani siwezi sema kama ndio ngoma moja ya kundi, maana tulipiga mangoma.
Na kwa sasa labda kipi kinachokubana wewe usitoboe? Miaka 9 huko kwenye muziki lakini ni kama jina lako aliendi kabisa.
Ndio kabisa.
Nini natuma utoboe hausikiliki?
Kwa kweli kusema kweli
Hauna kipaji tuseme.
nina kipaji. Mimi nina kipaji tena kikubwa sana. Maana mtu ambaye asiyekuwa na kipaji mimi nafahamu kama ni ule mtu ambaye anasukumwa. Mimi sisukumi na mtu.
Kinachopelekea usitoboe ni nini basi?
Kuna kitu ambacho kinasababisha tu kiko pale.
Kuna kitu ambacho,
Kinasababisha yani.
kitu gani haswa ambacho umegundua kwamba hiki ndio inatuma usitoke?
Kuna naweza nikasema wazi, mimi kwanza kisi unavyoniona kama El Chris Tiger, nimeshatokea kwa kuoa. Unaona kama kitu?
Umesha?
Wahi kuoa.
Okay. Una mke na watoto yani.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili kwa sasa.
Wawili. Una mke ndani au mli?
Niko naye ndani yani, kama ni mkeka kama ni nini tuko naye ndani.
Ndani. Na ukiachana na muziki unafanya kazi gani?
Kufanya kuachana na muziki. Kazi ziko nyingi. Natembea kivuvi cha maji, naingia hata mitaani vile wanasema kama mwaso nini, masoneri pale yani.
Okay. Kitu kama hiyo. Ndio unafanya mashughuli hayo.
Ndio.
Yaani kuoa ndio ilipelekea wewe usitoboe. Yaani umefoka sana mambo ya familia
Maana inakuwa kina vitu kinabana bana, unakuta huko mtu ambaye anakuja kwa dhamira kunisaidia. Unaona kuna watu wanaanza piga mahesabu, nikimpa hizi hela labda ataanza kapelekea hata mke wake anakanunua tomate vile nini.
Okay. Na kwa sasa ngoma gani ambayo unashamiri katika mangoma yako ambayo huwa ipi ambayo imetokaga sana?
Nyimbo ambayo iliyotoka Nina ngoma nyingi zimetoka. Nyingi tu sana.
Kama moja hivi au mbili?
Nina ngoma tatu.
Ya kwanza inaitwa,
Ya kwanza inaitwa Ni Wewe.
Nyingine
Nyingine inaitwa Masikio ya Kongo. Nyingine inaitwa Njoo hapa ambayo inaanza toboa sasa nayo.
Ambayo inaitwa Follow Me.
Follow Me. Ndio.
Lakini kipi ambacho mashabiki wako wanatumia kwa sasa? Kwa leo kuna muziki gani ambayo huwa umeiachia kama mpya?
Kwenye muziki kwa mashabiki
Muziki wako ambao, je, kuna nyimbo ambayo umeachia siku hizi mbili au unatarajia?
Naam, baada ya Follow Me bado hakuna chengine.
Bado. Bado.
Ndio.
Unatarajia basi kuachia muziki nyingine wakati gani labda?
Kuna natarajia yani utaanza mwezi wa 7 mwisho mwisho na na muziki ambaye itaitwa Minjo Dumbere.
Dumbere. Wewe ndio unakuwa unaenda na onja onja mapombe za watu.
Ndio, itamaanisha huko kote yani.
Yani unaweza kushauri wasanii wenzako ambaye hajaoa aache kuoa kwanza afanye muziki.
Ndio. Ya.
Sababu kuoa ilituma oa kutoboa.
Hamna.
Lakini kuna wasanii wengine wanawake lakini wanatoboa.
Unaona wanakuja wao wamesha toboa, tusifichane.
Yana toboa amesha
Ndio anakuja kuoa. Sasa
Je, Mairo alitoboa na hajaoa? Sifikiri.
Kumbuka hata mwenyewe binafsi utaona hapo.
Sifikiri. Kwa maana hiyo wewe unaambia wasanii wenzako waache kwanza kuoa.
Hamna, sio shauri kama na hiyo. Kwa nini wasikufuate na wewe kwanza watizame kitu ambacho kinakusumbua?
Ili watoboe kwanza, tunahitaji watoboe. Waache kuoa ili watoboe.
Sasa ukifuata na hiyo sasa swala kusema mimi ni washauri wasioe, inaonekana kama mimi unataka kumaanisha kwamba ile muziki nimekwenda nayo haraka sana.
Ujumbe wote kwa mashabiki wako hasa na kuona kutazama kupitia kamera ya Mapya Uvira.
Ya ujumbe ambao unaotoa kwanza, acha kwa nimpelekee kwa salamu kwanza ni mwanajeri Fataki Ernest na mwanajeri Birio Kavonga na mama Safi Masarara Majaliwa kivile yani na mke wangu pia.
Namna hiyo ndio tunaachana naye ambaye ni El Chris Tiger, ukiwa tunaendelea kusaka vipaji. Amesema kwamba anakwama sababu aliwahi kuoa mapema. Unafikiri chanzo cha kutoboa ni kuoa mapema? Kwa maana hiyo wasanii wengine waendelee kubaki mabachela au vipi? Mimi ndio Ritien nilikuwa nao kupitia chemchemi ya vipaji toka Mapya Uvira. Nyuma ya kamera ni Sadiki Isa. Naamini utaendelea kugundua siku baada ya nyingine vipaji ambavyo tutaendelea kuvichomoa na kukuletea wewe kama mdau tena mfuatiliaji wa Mapya Uvira. Alamsiki.